Yani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, mambo ni mazuri kwelikweli, mambo yako barabara kabisa. Nikusii tu endelea kuwa nasi muda wote, kila wakati, kwa maana kwamba sisi tunakupa wewe kile kilicho bora, sisi tunakufanya wewe ufurahie habari kemkem za kimichezo ndani na nje ya nchi. Jambo ni moja tu, kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali kila wakati. Nikwambie tu, dirisha la usajili likiwa tayari, panzia zikiwa ziko wazi, basi kila timu ikijipanga kufanya mambo mazito kwelikweli. Leo hii tuna taarifa kutoka ndani ya Young African, mabingwa wa kihistoria, moja ya timu kubwa kwelikweli. Utakapoizungumzia basi huwezi kukosa kuwazungumzia Yanga. Amini ya kwamba hii ndiyo timu mpaka hivi sasa ambayo tayari imeshavunja rekodi. Usajili wa Yanga unazidi changanya vichwa vya watu, lakini kubwa kuliko wamemwacha Djigui Diarra, golikipa mdaka mishale wa klabu hiyo. Rasmi tunaambiwa Djigui Diarra ameachwa. Kuna sababu gani za Djigui Diarra kuachwa? Basi sababu ni kwamba Young Africans sasa hivi inakwenda kutengeneza ukuta wa ajabu, kwa maana kwamba wanahisi Diarra amechoka kwa namna moja ama nyingine, na mwenyewe Diarra amekubali, anakwenda kutafuta changamoto mpya katika timu ya Al Ahly. Waarabu wao waliombeba Djigui Diarra wamewekeza pesa nyingi kwelikweli kumchukua golikipa huyo. Young African wao watanufaika kwa kupata pesa hizo za kumng'oa Djigui Diarra. Moja ya jambo ambalo kwangu mimi binafsi naliona lina mantiki klabu ya Yanga wamelifanya basi la kumuuza Djigui Diarra. Kuna mengi katika engo ya usajili hapo hapo ndani ya Young African. Princess Dube, mwana Mpumalanga. Princess Dube ameonekana katika viwanja vya Jangwani. Tayari tunaambiwa kuna namna ambavyo watu wanasema yawi sasa yamekuwa. Princess Dube tayari rasmi ni mchezaji halali wa klabu ya Young African. Bila kusahau Stephane Aziz Ki, yeye akikubali kutimka na kuelekea Mamelodi Sundowns. Moja ya jambo ambalo la kushangaza ni moja ya jambo ambalo Young African wenyewe watakuja kulijutia ni la kumuondoa huyu mwamba Stephane Aziz Ki, fundi wa mpira ambaye kwangu mimi binafsi naweza kusema hajawahi kutokea nchini Tanzania toka mwaka 1935 Young African ilipoanzishwa. Mchezaji mwenye kitu cha kipekee akiwa na mpira mguuni, mchezaji anayejua kulifumania nyavu, mchezaji mwenye kasi na nguvu Stephane Aziz Ki, lakini tayari amesha kubali kuondoka katika klabu hiyo ya Young African. Nini haswa kinawakumba wachezaji wa Yanga na kuomba kuondoka? Viongozi wa Yanga watakuwa na majibu ya haya yote yanayotokea. Kennedy Musonda, Yanga wamekubali kumwachia mchezaji huyu. Namna ambavyo ilivyo, hakuna jinsi wala hakuna shaka yoyote Yanga kumwacha Kennedy Musonda, kwa maana tayari mchezaji mwenyewe ameshakubali kwa namna moja ama nyingine. Young African wanahitaji mshambuliaji mpya ambaye atakuja kufanya makubwa. Moja ya jina ambalo linatajwa basi ni Filipe Kizumbi kuja kuchukua mikoba ya Kennedy Musonda. Je, kuna uwezekano Joseph Gwede naye ataondoka katika klabu ya Yanga kwa maana kwamba inaonekana kiwango chake bado akijaridhisha mabosi ama matajiri hao wa Young African.
Hii ni timu kubwa ambayo timu hii inataka kwenda kuandika historia ya soka katika ligi kubwa. Hapa nazungumzia klabu bingwa ambayo kwa sasa itakuwa ni Super League, moja ya ligi bora kabisa. Uongozi wa Yanga unazidi kuweka wazi wachezaji ambao msimu ujao hawato kuwepo katika klabu hiyo ya Young African. Maxi Nzengeli naye jina linalotajwa miongoni mwa majina ambayo yataondoka katika klabu ya Yanga, basi bwana mdogo Maxi Nzengeli naye ataondoka, kwa maana bado kiwango chake hakijawa vizuri katika mechi haswa za kimataifa. Target ya Yanga ni kuhakikisha wanakwenda kufanya kitu bora na kizuri katika michuano ya kimataifa, na ndio maana focus yao kwa wachezaji wengi wanaowachukua kwa ajili ya mechi za kimataifa. Ikumbuke klabu ya Yanga itakuwa na michuano ya kimataifa mikubwa tu, na wanahitaji kuvunja rekodi kwa pale walipofikia. Clatous Chama Mwamba Lusaka, jina ambalo linatajwa miongoni mwa majina ambayo yanasemekana tayari yameshamalizana na klabu ya Young African. Lolote linaweza kutokea, chochote kinaweza kutokea. Yanga ni klabu kubwa, ikimhitaji yoyote yule barani Afrika ina uwezo wa kumpata. Kama tayari Philippe Kizumbi amesha saini, kwa nini Chama asisaini? Ni kitu ambacho moja kwa moja mimi binafsi naweza nikakiamini. Uongozi wa Young African ukiwa umeorodhesha majina hayo, mwalimu wa mpira Profesa Gamondi akiwa amekubali na kuridhia majina hayo ya wachezaji ambao wataondoka na watakaokuja katika klabu ya Young African. Kwa maana viongozi wamethibitisha pamoja na mwalimu kwamba haya ni majina ambayo tunayaamini na yanakwenda kufanya makubwa ndani ya Young African. Profesa wa mpira Gamondi amewaomba viongozi wa Yanga kupunguza pressure na kuwa na subira ili kwenda kuona msimu ujao nini kinakwenda kufanyika ama nini kitakwenda kutendeka. Mimi nikwambie tu YouTube ni moja, Mangalatv. Ukiwa nasi basi utapata uhondo wa habari kemkem za kimichezo muda wote, wakati wowote. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment. Ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa tulizokuandalia katika YouTube channel yetu. Kwa maoni na ushauri unaweza kudondosha komenti hapo chini tukajua tukuongeze nini, mpenzi mtazamaji na msikilizaji.